Dozen Selection.
Karibu sana DS Dozen Selection. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Time nyingine poa tunakutana kwenye Dozen Selection kuweza kuenjoy ile kinoma sana. Au sio bana? Leo nimedondoka mitaa ya Kinondoni, 26 Store, sehemu ambayo namkuta mwanangu Nyandu Tozzy. Ana ngoma yake iko mjini na of course na mastori mengi ya kufahamu zaidi kuhusiana na kazi yake ya muziki, pia biashara zake zimekuwa nyingi sana. Design kama unapiga biashara sana mpaka muziki kama wanakuwa tulia kwanza.
Na hapana, na balance. Mziki una time yake na biashara zina time yake, na vizuri namshukuru Mungu biashara hii ninayoifanya inaingiliana na mziki, kwamba huwezi kuwa mwanamziki bila kuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashirikiana.
Okay.
Yes.
Sasa inakuwaje?
Kama kawa kama dawa.
Okay, sawa napenda harakati zako, lakini ni harakati zako design zinaonyesha kwamba wewe ni mmoja wa watu ambaye unaamini kwamba hata ukikaa kwa muda mrefu sana ukirudi kwenye stage bila kuwa na ngoma mpya bado unafanya poa tu.
Yeah. Alhamdulillah, namshukuru Mungu sababu mashabiki zangu wamekuwa ni watu ambao wako na mimi siku zote. Yeah, man.
Okay, sawa. Mimi kuna kitu najiuliza, umekuwa mtu wa kuamini sana vijana.
Yeah.
Ndio maana before tujaanza interview nikazungumzia kuhusu Rapture, kumwamini kwenye ngoma yako.
Yeah.
Sawa, kwa Billnass tunaona poa, lakini kwa Rapture ana muda mrefu kwenye game, na cha kwanza kilichokuaminisha kwa Rapture ni nini?
Yeah. Rapture ni dogo fulani hivi ambaye amekuja kwenye game na ukubwa kabla ya ukubwa wake. Kwa hiyo kile ni kitu kwangu kimenipa hope sana cha kuona kwamba siwezi kushindwa kumsupport mdogo wangu, sababu nimemwona ni dogo ambaye anaamini kile anachokifanya kwa 100%, na ukifuatilia kazi zake ni dogo ambaye kweli ana uwezo fulani hivi. So nikaona hii ni nafasi, sababu ngoma yangu imeshirikisha vijana fulani hivi ambao ni wana umri fulani kama sawa, na nikiangalia kwa sasa yeye ndio dogo ambaye amekuja, watu wengi wanamwangalia yeye pia. Katika madogo aliyokuja yeye ndio mpya kwa sasa. Sidhani kama kuna rapper mkali ukimtoa Rapture kwa hao waliokuja sasa, ukiachana na ambao yeye alishawakuta, naongelea kwa wapya. Yeye sasa hivi anaweza kuwa ndo rapper mdogo mpya kwa sasa kwenye industry.
Okay.
Yes.
Sawa, ni wapo wengi pia kama Rapture, lakini Rapture kasogea. Kuna wengine pia wako wengi. Unahisi wanafeli wapi?
Kwa mimi ninaowaaminia, mimi naona wote wanasikika. Yes, so sijajua sasa hapo ni nani ambaye unamzungumzia aliyefeli. Yeah.
Sitaki pia kumtaja.
Yeah.
By the way, pia kumekuwa na harakati za kuwa dukani muda wote nini, biashara zinaenda poa pia. Hivi 26 hatuwezi kukuta umeweka kwamba suruali ama t-shirt inakuwa ni bei kiasi fulani tofauti na maduka mengine pia. Unahisi kuweka ile mtu anakuwa anaweka biashara yake na bei ya bidhaa ambazo zinapatikana kwake mle inasaidia au inakuwa inakuwaje?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kufanya kwa sababu sijaona hilo kwenye biashara yangu. Mimi naona kwamba mteja atakuja dukani. Unajua siku hizi utandawazi umekuwa ni mkubwa. So mtu anavyokuja dukani, wewe unavyomtajia bei, hata kama hatanunua bei ulomtajia wewe, yeye ana uzoefu wa kujua sasa hivi suruali naweza nikainunua kwa bei gani, kiatu mwisho natoa bei gani. Kwa hiyo naona nimewapa watu fursa ambayo tunaweza tukazungumza. Mwingine ukimwandikia bei halafu akaona ile hela haijafika, unaweza ukamfanya asije.
Okay.
Yes.
Sawa, na muda mwingi una stay sana hapa dukani. Kwa hiyo mashabiki pia mashabiki zako wanapata muda mwingi sana kuja kukutana pia naye.
Yeah, anytime.
Waza pia kuweka mfanyakazi hivi au leo ameamua asogee?
Na 26 Life si tunaishi familia. Kwa hiyo hata usiponikuta mimi hapo utamkuta member wa 26. Kwa hiyo si tuko familia hapa. Yes.
Okay, sawa. Story kubwa nyingine ambayo nilisikia ni kwamba 2021 tuweze kumaliza bila kupata album kutoka kwa Nyandu Tozzy.
Yeah.
Hiyo ni pointi kubwa. Leo nataka tuzungumzie kupitia Dozen Selection.
Yeah.
Najua kuna maajabu pia na ngoma yako hii mpya umesema ni moja ya bonus ambazo zitakuwa mule mule pia X pia, usio? Nataka nifahamu album itaitwaje?
Elimu ya mtaa.
Elimu ya Mtaa.
Yes.
Why Elimu ya Mtaa? Kwa sababu sasa hivi unajua kuna system za watu kuachia album na majina ya Kiingereza. Umeona? Kwa nini umeamua kuita Kiswahili Elimu ya Mtaa? Yani simple tu.
Yeah, mi naishi loko sana na fan base yangu ni watu fulani wa hali ya chini sana, japokuwa ninao mashabiki ambao wapo maisha ya kati na ya juu sana pia ninao, lakini watu wangu wengi ni watu fulani hivi ambao maisha yao ya kila siku ni standard. Kwa hiyo nimeona sitaki kuwaumiza sana vichwa na watu wameelewa kuna elimu ya vyuo, kuna elimu ya sekondari, kuna elimu sijui primary, unajua. So mimi nimewapa elimu ya mtaa. Kuna watu ambao wapo huko wanatufuatilia mashabiki zetu na wanapenda mziki wetu, lakini hawajawahi kupata fursa ya kuishi mtaani. Kuna watu hao tangu wamezaliwa ni good life tu.
Okay.
So najaribu kuja kuwaeleza kwamba kuna maisha mengine mtaani.
Okay.
Yes.
Sasa ulikaa labda kuna mtu akakupa ushauri bwana, this time ni time ya kuachia album, au umeona tu upepo kwamba sasa hivi album zinauza sana au ilikuwaje?
Unajua mziki ni biashara. Kwa hiyo kila siku biashara ili iweze kuwa kubwa inabidi ujiongeze. So mimi nimeona ni wakati wangu sasa wa kufanya hiki ninachotaka kukifanya, kwa sababu ni muda mrefu nimekuwa mtu wa kutoa nyimbo moja au mbili kwa mwaka.
Okay.
Yes.
Sasa nitegemee kuna collab za kimataifa au inakuwaje?
Na kwenye hii album hakuna hicho kitu kwa sababu hizi track nimefanya elimu ya mtaa. Kwa hiyo mimi nauelezea mtaa wangu, siwezi nikafanya ngoma na mtu wa New York wakati mimi naiongelea Kinondoni. Kwa hiyo nadili sana kwanza na watu wa mtaani, and then next project ambayo itakuja nitaeleza na vitu vingine kama kuna collab international au vipi.
Okay, sawa.
Yes.
Album kuwa na ngoma nyingi sana inasaidia kupiga pesa nyingi au inakuwaje?
Mimi pia niko tofauti na ndio maana hadi dakika hii nimekuwa nimedelay kurelease album kwa sababu pia bado nipo, unajua mimi nafanya game yangu mwenyewe, sina management na mabrother tu ambao huwaga wananisupport sehemu ambazo mimi nakuwa nakwama. Kwa hiyo pia nipo kwenye option mbili kwamba albamu yangu mimi haitokuwa na nyimbo 20 sijui 24, na itakuwa na nyimbo fulani 10 hivi. Yes.
Okay. Simple tu, tusikize 10 afu inatosha.
Yeah.
Okay, sawa. Natamani kitu ambacho nakitamani kabisa kwenye albamu yako. Japo nipate collaborations za wasanii wa Tanzania si zipo lakini.
Za kutosha.
Hai basi natamani nipate mtoto wa kike mule ndani. Tampata kwa sababu sijawahi kuona kabisa. Nyandu Tozzy kampa nafasi mtoto wa kike kwenye ngoma zake. Natamani hiyo kitu ipo.
Yeah, kuna ngoma ya mapenzi ambayo pia sikuwahi kurelease ngoma ya mapenzi. Kwa hiyo ipo ngoma ambayo nimededicate kwenye mapenzi na nimefanya na msichana.
Okay.
Yeah.
Itakuwa kubwa sana hii. Unaweza kumtaje pia?
Ah, na.
Okay, sasa kuimba ngoma za mapenzi zimekuwa adimu sana kwako.
Exclusive. Yeah.
Mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha yako?
Ni swali gumu sana kwa sababu mi niko sana mtaani na namshukuru Mwenyezi Mungu, mi ni mtu ambaye tayari nipo kwenye mahusiano na mke na nina watoto. Kwa hiyo mi nadili sana na familia yangu kuliko kuanza kuyaongelea mapenzi mengine ambayo yamezunguka, sababu na focus sana kwenye mahusiano yangu ya kifamilia. Kwa hiyo mi nadili sana na vitu vyangu vya mtaani, kuwapa hope vijana wenzangu tuweze kupigana, tuweze kujitafuta, tuweze kusogea, kutimiza ndoto zetu. Ndio kitu ambacho naamini mi naweza nikadili nacho sana.
Okay, sasa kuna wasanii ambao wanaogopaga kuingia kwenye ndoa.
Yeah. Yeah.
Kwamba nikiingia kwenye ndoa majukumu yanakuwa mengi, alafu nashindwa kufanya poa kwenye muziki pia. Hebu tuweke sawa hii kitu. Kwako imekuwa simple.
Mi naamini unajua malezi nayo. Mi nimelelewa kwenye dini yangu na nimelelewa kwenye familia ya Kiislamu. Kwa hiyo kwenye nguzo zangu za dini yangu ndoa ni kitu muhimu. Sio show off, sio kusema labda ni kitu, yani ni kitu ni muhimu katika vitu vyangu muhimu kwenye dini yangu. Kwa hiyo mi nimetimiza baadhi ya nguzo zangu ambazo nimeona ni muhimu kwenye maisha yangu. That's why nimeamua kuoa mapema sana.
Okay.
Yes.
Safi. Okay, unapataga time ya kuweza kuwasikiliza wasanii wengine pia hapa hapa Tanzania?
Wengi. Wengi tu.
Okay.
Yes.
Kuna kitu unakiona kimebadilika au bado kuna kitu hakiko sawa? Mimi napenda tuzungumze leo.
Uzuri mimi huwaga naishi sana na mashairi ya watu. Mi napenda nikisikiliza nyimbo yako nipate hata bars moja ambayo inaweza ikanifunza au ikanielimisha au ikanikumbusha pale ambapo nimekuwa nimesahau. Sipendi nisikilize tu ili mradi umemsifia shangazi yako au mjomba wako. Yeah. Kwa hiyo nawasikiliza wana wengi sana. Alafu mimi sichagui mziki. Mimi nasikiliza kwaya, nasikiliza rap, nasikiliza bolingo, nasikiliza miziki mingi sana.
Okay.
Ili mradi uwe mziki mzuri.
Okay. Kwenye rap kuna kitu na kimisi.
Yes.
Kitu gani?
Kuna watu walikuwa wanaitwa Nako Tunako Soldiers. So katika sikio langu mimi nimesikiliza wasanii wengi, nimesikiliza makundi mengi, nimesikiliza mziki mwingi, lakini nilikuwa na enjoy sana ninavyomkuta Ibra da Hustler, Jinako, Lodize pamoja na Bu Nako. Ni watu ambao nilikuwa nikisikiliza ngoma zao, kuna kitu nakiona kabisa kipo kwenye revolution yetu ya hip hop. So iko ndo nilichokimiss kukisikia kwenye masikio yangu.
Okay.
Yes.
Sawa. Nyandu, wewe ni mmoja wa watu pia ambao naamini kwamba game ya Tanzania lazima tushindanishwe ndio tufanye vizuri.
Like
Yaani kushindanishwa bana Nyandu bana na mtu fulani hivi. Ah bana yao bana hao huyu mkali huyu mwingine mkali. Unaamini kifanya hivyo mtaani hizo battle inasaidia muziki kwenda mbali?
na sio kitu kibaya, lakini kwenye mi ujue niko live sana. Kwa hiyo nadili sana na yangu sana yani. Kwa hiyo nikijiongelea mimi, mi napenda kufanya vitu ambavyo nitamfunza mwingine au nitamkumbusha mwingine au nitamuelimisha mwingine. Kwa hiyo ukiniambia mashindano, naona sio kitu kibaya kwa wasanii wengine, kwa sababu kila mtu kwenye game ana target yake. Mwingine anaamini akigombana na fulani ndo anaweza kupata mauzo kirahisi kwenye kazi zake. So mimi kwangu naamini mziki mzuri tu.
Okay.
Yes.
Sawa, umekuwa ni mtu ambaye unajichanganya mtaani. Inapendeza kwa msanii, lakini imekuwa ni adimu kwa watu kuona wasanii wengine pia wakijichanganya mtaani. Nilisikia pia interview yako moja ilifanya juzi kati hapa kwamba yani wewe ni mtu simple ambaye hata kwenda kwa mama ntilie kula ni simple tu, ni kawaida. Hujachukua ile maisha ya wasanii wengine pia ambao mimi siwezi kwenda kula pale. Mimi sehemu zangu ndizo za Kinyamwezi zaidi. Inasaidia kuwa hivyo, kuwa na maisha halisi kabisa ambayo mimi na uwezo, sio kama mimi ni star nisikae sehemu fulani. Inasaidia.
Kwa upande wangu mimi inanisaidia sana kwa sababu anayekusaidia wewe pia huwezi kumjua nani atakusaidia kesho au kesho kutwa. Ina maana kwenye dini si nasema kwamba atakayekuzika umjui. Kwa hiyo sina sababu ya kumbagua binadamu mwingine ikiwa Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo mimi naishi maisha fulani kwa sababu naamini sisi wote ni watoto wa baba mmoja.
Okay.
Yes.
Sasa wasanii wa kike au wa kiume ambao wanaongoza kufeki hapa Bongo?
Wote mimi naona wana fake it kwa sababu wanaenda kula kwenye hayo mahoteli, wanapiga picha kwenye mahoteli makali, alafu ukifuatilia maisha yao original yani ni vituko. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho naona mimi wanapoteza muda wao kwa sababu ni bora uishi maisha yako hayakuumizi, kwa sababu hata mtu akikuona una chochote ni yule wewe unabaki kuwa wewe. Umeelewa sijui? So mimi naamini kuna wasanii wengi wanaonyesha vitu vingi ambavyo sisi tunavyo afu tumeuchuna tu.
Okay.
Kwa hiyo mi sioni kama ni kitu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kama umepewa Mungu kakupa kakupa tu, na kama hauna hauna. Hata ukiigiza yani ni hivyo inakuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mmoja wa wasanii ambao umeanza muziki ukiwa mdogo mdogo yani. Kipindi cha hata mimi bado ile hajielewi. Natamani kusikia kutoka kwako. Unahisi ni nini ambacho kikumbuke kwako pale ambapo itafika time bana Nyandu bana mimi muziki bana nike pembeni, nikomea na biashara. Utatamani kitu gani kikumbuke kwako?
Tukiongelea kiukweli, mi naweza nikawa ndo the real young legend Tanzania kwa sababu wamefanya, nimewakuta mabrother wengi kwenye game, lakini mimi ndio mwanamuziki niliyesubutu kufanya mziki nikiwa na umri mdogo Tanzania kuliko mwanamuziki yeyote.
Okay.
Mi nadhani hiyo rekodi yangu ipo, sidhani kama kuna mtu naweza nikashindanisha naye kuhusiana na hili ninaloliongea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi umeshawahi kukaa kwamba kuwaza siwezi kutoa ngoma kwa sababu fulani katoa ngoma? Kuogopa zile.
Na haiwezekani, ndo maana narudi pale pale. Mimi namuamini sana Mungu Rasta. Kwa hiyo kama nimeweza hadi kurekodi hadi ngoma ninayo, nimeshoot na video ninayo mkononi, siwezi kumhofia binadamu yeyote. Ni lazima ni release kwa sababu nitaamini ni wakati wangu ambao Mwenyezi Mungu kapanga.
Okay.
So hayo mambo mengine ni matokeo tu, kwa sababu hata hao wanaorekodi studio ngoma kali zinasogea, sidhani kama wanavyokuwa studio wanaamini kwamba hii ngoma inaenda kuwa hit song.
Okay.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu tu.
Okay.
Yes.
Sawa. Umepitia kwenye swala zima la kusimamiwa na watu kwenye muziki wako. Hujatamani pia kupitia brand yako ya 26 kusimamia wasanii hasa saizi kama kina Rapture hivi, kina Dwin hivyo?
Ukinifuatilia tangu nimeanza game, mimi ni mtu wa kutoa ngoma ambazo nimeshirikisha. Yaani kufuatilia ngoma zangu nyingi nimeimba na watu, na hao watu ukiwafuatilia ni watoto wa mtaani. Yaani sio mastar. Mastar ni wachache sana. Yaani kwenye project yangu utakuta chorus kafanya star, lakini nilo rap nao ni ma underground. Kwa hiyo mimi nahisi kila mtu Mungu kampa nguvu yake ya kumsupport mtu. Hata kama sijamsaini mtu, ile kukushirikisha tu kukuweka wewe ngoma moja na Belle 9, ngoma moja na Bill Nass tayari ni support kwa upande wangu.
Okay.
Yes.
Sawa, muziki wa trap vipi? Ulifanya nitegemee itaendelea zaidi au unaona kama huku bana mimi usho?
Na mimi ni mwana hip hop, kwa hiyo hizo ni kati ya category za muziki ndani yake. Kwa hiyo mimi nafanya kile ninachokiweza. Nikiona hiki sikiwezi, siwezi kufanya.
Okay. Kitu ambacho
Yes, kwa hiyo trap ni muziki na ukubali pia.
Aha.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kiwezi? Singeli nini?
Singeli siwezi, R&B siwezi, sijui taarabu, sijui sio vitu vyangu. Lakini mimi na rap nafanya vitu vingi vya kimuziki.
Okay.
Naandika mashairi, yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumepiga story nyingi sana na nafikiri ni albamu itatoka kwa muda gani? Kwa sababu ni mwezi wa pili. Ina muda gani tusubiri?
Target yangu ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi huu hapa, inshallah Mungu akipenda. So nipo kwenye kujipigania kwa sababu kila kitu nafanya mwenyewe, lakini hata kama album haijatoka tarehe 26 kuna kitu itabidi nikitoe tarehe 26 ili nisije nikawakwaza mashabiki zangu.
Okay.
Yes.
Sawa bana, imekuwa poa sana leo kwenye Dozen Selection na nafikiri tumepiga story, tumefahamu vizuri watu kuna watasubiri vitu vingi sana kutoka kwako. Una nini cha kuambia mashabiki zako pia?
Yeah, 26 Life, stay original, represent West Side till we die. Over.